Hali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV. Sasa kwa taarifa ambazo zimetufikia hivi punde ni kwamba mchezaji wa Singida Black Stars, namzungumzia JOSEPH GUEDE ambaye alikuwa anakicheza nafasi ya striker. Klabu hiyo imetangaza rasmi kuvunja mkataba na mchezaji huyo kwa kumpa thank you, yani tayari hata kuwa katika moja sehemu ya kikosi cha Singida Black Stars, na mchezaji huyo bado hajazungumza chochote kuhusiana na hiyo taarifa ya kwamba tayari hayupo katika kikosi cha Singida Black Stars, lakini ni taarifa ambazo ni rasmi ya kwamba hivi sasa huyo mchezaji ametemwa na klabu hiyo, japokuwa mchezaji huyo hajazungumza chochote kama kushukuru au kuishukuru klabu kwa namna moja au nyingine katika kutumikia kipindi chote hicho na vingi na vingi. Kwa hiyo ni kwamba mchezaji huyo hivi sasa si mchezaji wa Singida Black Stars, na nadhani changamoto kubwa au sababu kubwa ambazo zimepelekea mchezaji huyo kutemwa na timu hiyo ni pamoja na kutokudeliver kile ambacho timu ilitarajia au Singida Black Stars walitarajia. Kwa hiyo ni moja ya sababu huenda ikawa ndo chanzo kikubwa kilichomuondosha hapo Singida Black Stars. Na ifahamike kabla hajacheza Singida Black Stars alikicheza katika kunako klabu ya Dar Young Africans na kufanya vyema na hatimaye kuja kutimkia Singida Black Stars, na moja ya matarajio makubwa sana pindi alipotangazwa kuwa ni mchezaji wa Singida Black Stars ni kwamba wengi wao walimtabiria kwamba huenda mchezaji huyo atakuwa bora zaidi ya pale Yanga ambapo aliondoka, na wengine walienda mbali zaidi wakidai kwamba Young Africans huenda watakuja kujutia kile ambacho kiliwafanya kumtoa mchezaji huyo, kwa sababu pindi alivyojiunga na Singida Black Stars matarajio ya kila mmoja wetu ni kwamba mchezaji huyo huenda akawa tishio zaidi hapa Ligi Kuu Tanzania Bara, yani competition ya wachezaji ambao hatari zaidi, huenda na yeye angekuwa miongoni kutokana na umahiri wake wa kucheza nafasi ya striker, namna ya kulijua goli, yani target ya goli na kuhakikisha kwamba anaweza kufunga zaidi na zaidi, lakini haikuwa hivyo kama ilivyotarajiwa, na badala yake klabu hiyo ikaona isiendelee kuvumilia, bali ni kumtakia kila laheri katika majukumu yake mengine ya kutafuta timu nyingine au klabu nyingine, kwa sababu vile tu klabu haikupata kile ambacho ilitarajia kutoka kwa mchezaji huyo, na ndipo hadi kufikia tamati ya kumalizana na Singida Black Stars yani.